Ambalo nasisitiza ni kushiriki utekelezaji wa ilani, lakini kuna jambo ambalo ni muhimu sana. Nilikuwa nasikiliza wasemaji, hakuna aliyeligusia hata kidogo. Mimi nakwenda na rasia yale ambayo wenzangu hawajazungumza. Kuna dhuluma, kuna rushwa. Wapo baadhi ya viongozi maisha yao wanaishi katika mazingira hayo: dhuluma, rushwa, ubadhirifu na unyanyasaji. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tukawe wanajeshi tulio mstari wa mbele kuhakikisha viongozi wote wanatenda kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, bila kuwaonea watu. Twende tukashiriki kuondoa kero zinazowakabili wananchi. Watu wapo, baadhi ya viongozi wanageuza eneo la kero za wananchi kuwa sehemu ya kipato. Chama cha Mapinduzi cha awamu hii hakitamfumbia macho kiongozi yeyote atakayefanya hivyo. Mtu akipata tatizo ajue kwamba ajiandae na bahasha mfukoni. Bila kuwa naye akifika tu, wewe nageja hameza. Sasa hameza meza yoli akahela. Waeleze utaratibu. Kama kuna jambo hili, utaratibu wetu ni 1 2 3. Sio kusingizia echa meza toraka kwanza echa meza. Mfuko wako ndio meza. Ninajua hii hakuna atakayenipigia makofi kwa sababu washirika wapo. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tukasimamie hilo. Viongozi wa kuchaguliwa, ndugu zangu madiwani, ndugu zangu wabunge, ondoweni wasiwasi, ondoweni mihemuko. Chama cha Mapinduzi kinawalinda masaa yote 24. We kama kuna mtu anaanza kampeni kwenye eneo lako kabla ya muda na tukathibitisha, huyo ajue ameula wachuya. Ninasema haya kwa kusisitiza. Sasa yawezekana nasema haya, kuna baadhi ya watu unachuma dhambi ya bure. Mimi nina wabunge wote walioko madarakani, mimi na madiwani wote walioko madarakani. Uamini hivyo, kama hutaamini acha Mungu aamini ninachokisema mimi, wewe baki na mashaka yako. Lakini ninachowashauri viongozi wa kuchaguliwa, silaha yako ya kuendelea kuwa kiongozi ni kwenda kuchapa kazi. Kama huondoi kero za wananchi halafu unategemea kura za mserereko na za kuleta bahasha kwa Kasendamila, hiyo haipo. Mimi sasa maisha yangu ni kushughulika na kero za wanachama na kero za wananchi. Ninafanya kile wanachokitaka wao, sio ninachotaka mimi. Sasa wasiponichagua watakuwa wananionea bure tu. Sisi oye, nimejipanga kila mwaka Chama cha Mapinduzi. Nikisema hivi maana yake sote yanatuhusu. Twende tukazungumze na wanachama na viongozi na wananchi kwenye maeneo wanayoishi.
Umejionea mwenyewe uhai ulioko kwenye mashina, kwa hiyo ni wajibu wako kusifia au kusisitiza ili yale mashina yaendelee kuwa imara. Lakini baada ya pale umeenda kwenye eneo tukio muhimu sana la kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa ofisi ya chama ya kata ya Nyarugusu, kazi ambayo sasa ndio chama kimetuelekeza kwenda kuyafanya kwa kipindi chote cha uongozi wako. Ndugu mwenyekiti, nitoe rai na ninajua utalisisitiza hili kwamba sasa Chama cha Mapinduzi kinatuelekeza kwenda kujenga ofisi za matawi na kata, wilaya na mkoa katika mkoa wetu wa Geita. Ndugu mwenyekiti, tunaendelea kusisitiza wenye viti wa serikali za vijiji kuendelea kusimama imara kwenye vijiji vyao na kusoma taarifa za mapato na matumizi kwa kipindi huo cha uongozi wao.
Kwa sababu inawezekana kila mtu akawa anajiuliza, nimesimama hapa mwezi wa 8, nilisimama hapa nikasema Na nikaendelea kusema kwamba tutaendelea kutekeleza yale ambayo ndugu yangu ametaja, kuna za barabara ya kwenda hospitali, zahanati hapo, kwenda kituo cha afya. Haya yote yanakwenda kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Rais ameleta pesa kwenye elimu iliyojenga madarasa ya sekondari zaidi ya 400 jimboni Busanda. Kwa hiyo ninapompongeza Mheshimiwa Rais, najua kabisa hapa Nyarugusu yapo na shule mpya ipo, lakini maeneo mengi yamepata pesa hiyo, na sisi kama tukiulizwa ni mahali gani pesa nyingi ya madarasa imekwenda ni jimboni Busanda. Lakini la pili, yako maswali mengi ambayo Chama cha Mapinduzi kinaweza kuulizwa hapa. Tunayo maboma mengi yaliyo kwenye shule za msingi ambayo yanahitaji kumaliziwa na serikali na hayajamaliziwa sasa. Uko mpango wa TAMISEMI sasa kuanza kukamilisha majengo hayo. Kwa watu wasikae wakafikiri Chama cha Mapinduzi kina mashaka juu ya hilo, yanakwenda kufanyiwa kazi kwenye bajeti zinayokuja kuhakikisha kwamba nguvu za wananchi zilizofanyiwa kazi zinakwenda kutekelezwa.
Nyarugusu ni kata yenye vijiji 6. Naweza kusema hapa Nyarugusu kwa kipindi cha miezi 20 ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepata shule za sekondari 3, shule ambazo sasa zimepokea wanafunzi na wanafunzi wanaendelea na masomo yao. Lakini ndugu mwenyekiti, kwenye kata yetu ya Nyarugusu tunacho kituo cha afya, na haya nayazungumza ni kwa kipindi cha miezi 20 ya Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Lakini ndugu mwenyekiti, katika vijiji vyetu hivi 6, kila kijiji tuna jengo la zahanati ambayo wananchi wamejenga kwa nguvu zao, wameezeka. Tunachosubiri ni halmashauri pamoja na serikali ya wilaya kutuletea ukamilishaji ili wananchi hawa wa kata ya Nyarugusu na matawi yake waweze kupata hizo huduma kwa karibu kama walivyojitolea wao kujenga yale maboma na yanasubiri kukamilika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.